Wana wa Israeli waliishi maisha hayo ya upekee. Kule kulikuwa na maji ya damu, kule kwa kulikuwa na maji safi, si ndio? Kule kulikuwa na mavyura, huko kwao hamna mavyura, si ndio? Kule kulikuwa na giza na wanaishi kitongoji kimoja, maana huku kwa Wayahudi huku panaitwa Gosheni. Ni mahali walikuwa wanakaa kama Uswahilini, alafu kule Misri ni kama uzunguni. Na walikuwa wanatoka asubuhi wanaenda kufanya kazi kwenye miji ya Wamisri, jioni wanarudi Gosheni. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo moja, uzunguni na Uswahilini. Lakini kule uzunguni kulikuwa na giza, huku Uswahilini kuna nuru. Elezea ubaguzi wa wazi wazi. Kule kulikuwa na msiba, si walikuwa wanazika mzaliwa wa kwanza. Huku Gosheni kulikuwa na nini? Sema nyama choma. Si walikuwa wanachoma nyama jioni, wakaambiwa huyu kondoo mtambanika, msimtokose. Wakati wale wanazika, nyie mna kaanga nyama. Ubaguzi wa wazi wazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Na itakuwa hivyo kwako kuanzia wiki hii katika jina la Yesu. Kwa sababu macho ya moyo wako yatafunguka. Na macho yakifunguka utajua tumaini. Na macho yakifunguka utajua utajiri. Na macho yakifunguka utajua nguvu ya mbinguni iliyomfufua Yesu kutoka katika wafu. Utajua. Na ukijua, wanaokuonea wote hawatakusogelea tena katika jina la Yesu. Hivi ninavyoongea tu wameanza kutetemeka kwamba amejua, amejua, itakuwaje sasa? Usikose juma hili katika jina la Yesu. Tunaenda kutafakari moja ya kazi ya damu ya Yesu kutununulia urithi. Kwa tutauangalia hivi urithi unaitwa baraka za Ibrahim ni nini? Hiyo naanza na wewe jioni. Kama umechoka kufeli, kama umechoka maisha ya kushindwa, kama umechoka maisha ya kukosa kosa, kama umechoka maisha ya kupatwa patwa kila siku tu wewe unapatwa, kama umechoka unataka kujitoa kwenye hilo fungu, uanze kuishi maisha ya urithi wako. Unono, unono, sema unono. Usikose juma hili, usikose jioni ya leo. Apewe sifa Yesu. Pokea, pokea kwa makofi mengi mengi mazuri ya shangwe. Piga makofi kwa ajili ya kazi ya Yesu ya msalaba. Piga makofi kwa ajili ya kazi ya Yesu ya msalaba. Piga makofi kwa ajili ya damu ya Yesu ya msalaba. Nasema hautaanguka tena katika jina la Yesu. Nasema ukishika neno hili kwa bidii hautakauka tena katika jina la Yesu. Maana Mungu ametuitia nini? Urithi. Urithi wa aina gani? Usioharibika. Mungu ametuitia nini? Urithi. Urithi wa aina gani? Usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Hivi unafikiri kwa nini haya yote yameandikwa? Mungu alikuwa anatutambulishia nguvu za mbinguni duniani. Sasa Yesu alikufa na damu yake ikamwagika ili moja ya urithi, ili moja ya baraka iwe urithi. Moja ya baraka ya msalaba ni nini? Urithi. Wakati wa shida, agano liwe ngao yako katika jina la Yesu. Wakati kila mtu anapukutika, wewe usipukutike. Kuna nguvu ya mbinguni inakutenga na uharibifu ulioko duniani. Tuseme wote tumetengwa. Amen. Tumalize na Petro wa pili. Tumesoma Petro wa kwanza sura ya kwanza, twende Petro wa pili sura ya kwanza. Na ni mistari hiyo hiyo, mstari wa 3 na mstari wa 4. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na mstari wa 4. Nimeziweka zote kwenye ukurasa mmoja. Twende. 1 2 3. Mungu, wengine wamelala, tuanze tena. Mungu ametupa, tuseme wote, nguvu za mbinguni. Sema wote baraka za Ibrahimu. Sema tena agano la nchi. Sema tena nguvu zake. Kwa kutumia nini? Neno lake, ahadi zake kuu na za thamani. Amen. Ili iweje?
Ili kwa hizo mbili, nguvu zake na neno lake, tuweze kubeba tabia ya asili ya kiungu. Tuseme wote, tabia ya asili ya kiungu. Mimi mhehe wa kawaida, mimi mbena wa kawaida, eti niwe kamungu kadogo duniani. Umewahi kufikiri eti mtaweka mikono juu ya wagonjwa, wagonjwa watapata afya? Umewahi kufikiri kuna uhusiano gani wa mkono wa mtu na vijidudu vya malaria? Eti anapata afya, eti kwa mimi tu kubandika mkono pa, eti anapata afya. Hebu use your biology, explain hiyo. Tuseme wote ni nguvu za mbinguni. Sasa Mungu ametupa nguvu zake kwa ahadi zake, ili kwa hizo mbili tubebe tabia za asili ya kiungu. Yaani usiwe wa kawaida, uwe na tabia ya kiungu. Amen. Uwe na tabia ya nini? Ya kiungu. Uwe na tabia ya kiungu. Kuna kijana mmoja alikuwa anahubiri stendi sokoni asubuhi kabisa ya saa 1 saa 2 asubuhi, watu wanasubiri magari pale, yeye ndio akasema huu umati huu umejikusanya wenyewe, siwezi kuuacha, nitakuwa na utembelea kila asubuhi na Biblia. Mafundi baiskeli walikuwa wanakereka, wanamlewea, wanakuja wanamfanyia fujo wakati huyu anaongea na wasafiri. Anapiga injili ya dakika 5 ya kumalizana ile. Uende huko kwenye basi huko ukitafakari. Lakini walevi walikuwa wanamsumbua, mafundi baiskeli fulani walikuwa pale hawapendi neno la Mungu, hawapendi Wakristo waliookoka, hapendi. Kwa hiyo wanamgasi, wanamsumbua. Anasema siku moja wakati mlevi yule anakuja kunisukuma, kuna hasira takatifu iliibuka kutoka tumboni ikanivaa kifuani. Nikajisikia tu nimetamka kaa chini. Niliposema tu kaa chini, nyonga zake hizi zikafa. Yule mzee akakaa chini ile bila adabu, yani mguu mmoja umeenda huku, mguu mmoja umeenda huku, kama vile kuku anabenjuliwa ili atumbukizwe kwenye karai. Nguvu tu ya neno lake, kaa chini, nyonga ikafa. Tuseme wote, tabia ya kimungu. Hiyo ni kawaida jamani? Sio kawaida, hiyo ni tabia ya kiungu. Kuna kijana mmoja alikuwa anaendesha gari barabarani, akafanyiwa fujo na mwendesha gari mwingine. Si unajua madereva saa zingine wanatukanana kabisa barabarani, eh? Sasa huyu kijana alikuwa yuko sawa, lakini kuna dereva mmoja wa daladala akamfanyia fujo huyu kijana na gari yake. Kumbe kijana ni mtoto wa Ibrahim bwana. Mtoto wa Yesu. Wakabishana, bwana mimi ndio nilikuwa sahihi. Sasa matusi yakaanza kutoka kwa yule dereva wa daladala. Huyu kijana akamwangalia, akasema sasa nisubiri hapo. Akaishia tu kusema msubiri hapo. Akaondoka. Yaani ile gari tangu imeambiwa subiri hapo haikuwaka. Kijana akaenda akafanya mambo yake kule, akarudia njia ile ile, akawakuta wanakorokochoa, wanahangaika. Gari tangu imeambiwa subiri hapo haikutoka tena pale, ikazima ngingi. Wamekorokochoa, hakuna kilichofaa. Yule kijana aliporudi akasema haya nendeni, ndio gari ikawaka. Elezea. Tuseme wote, tabia ya kimungu. Mimi nakwambia wanaokusumbua wewe hawajakujua bado. Wangekujua wangekuogopa.
Na wewe mwenyewe unawaogopa wanaokuogopa wewe, ni kwa sababu na wewe hujajijua. Umefanya vizuri kuwepo kanisani juma hili, na tabia ya kimungu ianze kukutetea kuanzia leo katika jina la Yesu. Utamwangalia anayekunyanyasa, utamhurumia tu, utamwambia yani wewe basi tu nenda. Lakini ningekutamkia na wewe ningekwambia kaa chini. Angekaa bila adabu kama kuku aliyebenjuliwa. Hawatujui. Tangu nimepata habari za imani yenu katika Yesu, nimewaombea macho yenu yafunguke na nyie mjue utajiri na nguvu tulizonazo ndani yetu tuaminio. Hivi unafikiri kwa nini haya yote yameandikwa? Mungu alikuwa anatutambulishia nguvu za mbinguni duniani. Sasa Yesu alikufa na damu yake ikamwagika ili moja ya baraka iwe urithi. Moja ya baraka ya msalaba ni nini? Urithi. Ndio maana tumeimba huu wimbo unasema uwe ngao shidani. Au huwa mnaimba tu kwa sababu mmekariri? Kuna nguvu ya ajabu, na nguvu hiyo inayofanya kazi ndani yetu ndio ile ile iliyomfufua Yesu kutoka katika wafu. Sasa kwa nini unafeli kibiashara kama una nguvu ya ufufuo? Na biashara yako ifufuke juma hili katika jina la Yesu. Yesu anapotoka kaburini, uchumi wako ufufuke, sema amen. Yesu anapotoka kaburini, afya yako ifufuke, sema amen. Yesu anapotoka kaburini, familia yako ifufuke na kila kitu chako kirudishiwe uhai. Amen. In Jesus name. Namba 85. Namba 85. Uliyesulubishwa takatifu Bwana. Rudia tena. Uliyesulubishwa takatifu Bwanangu, uwe ngao shidani, uniombe, uniombe mimi Yesu uliyesulubishwa takatifu Bwana. Simama juu. Uwe ngao shidani, uniombe mimi uliyesulubishwa takatifu Bwanangu. Weka mkono kifuani, sema e Bwana Yesu. Kila mtu weka mkono kifuani, sema e Bwana Yesu, nisamee e Bwana, nilikuwa sijui jambo hili, leo ndio nimesikia, leo nimeelewa, leo nimeamini na niko tayari kupokea. Nisamee Bwana, sijawa sifa ya utukufu wako duniani, sijawa mfano wa kuigwa kwenye uchumi wangu, kwenye afya yangu, kwenye mwenendo wangu. Nimekuwa mkosaji, sijashinda dhambi. Nimekuwa mgonjwa, sijashinda ugonjwa. Nimepungukiwa, sijashinda umaskini. Unirehemu e Bwana, unisamehe Bwana, unifundishe e Bwana juma hili kwa nguvu ya neno na nguvu ya Roho Mtakatifu, macho yangu yafunguke, nipate kulielewa agano la urithi, nipate kuzielewa baraka za Ibrahimu ulizoninunulia kwa gharama kubwa ya kifo cha laana, kwa gharama kubwa Ya damu ya thamani, nipate kujua utajiri wa utukufu wa urithi ulionipa wa baraka za Ibrahimu, nipate kujua uweza na nguvu zilizokutoa kaburini, unitoe na mimi kaburini. Toa uchumi wangu kwenye mauti, toa afya yangu kwenye hali ya kufa, toa familia yangu kwenye hali duni. Unapofufuka, uchumi wangu ufufuke, afya yangu ifufuke, familia yangu, ndoa yangu, mahusiano yangu yafufuke katika jina la Yesu. Niweze kustawi, niweze kuzidishwa, niweze kuongezeka, ili nikutumikie kwa furaha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maneno haya yalete tofauti nzuri ndani yangu kuanzia sasa, katika jina lako Yesu. Amen. Pokea, pokea, pokea kwa makofi mengi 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 mazuri ya shangwe. Nafikiri umeona maneno ya wimbo huu yanasema uwe ngao shidani. Unapopita kwenye shida, Yesu awe ngao yako. Maana yake usiisikie ile shida, Yesu akukingie maumivu. Amen. Amen. Na amesulubiwa ili iwe hivyo. Unapopita kwenye ugonjwa, Yesu awe nani? Awe mponya, awe ngao yako ya uponyaji. Unapopita kwenye umaskini na upungufu, Yesu awe ngao yako, awe mfadhili wako, awe mtoshelezi wako. Usishindwe kulipa ada, sema amen. Usishindwe kulipa kodi ya frame, sema amen. Usikose mtaji, sema amen. Bwana ndiye mchungaji wangu, malizia, sitapungukiwa. Kwa hiyo wakati wa upungufu kila mtu anakosa, wewe Bwana awe ngao yako, awe mchunga wako, awe mfadhili wako. Sema amen. Pokea kwa makofi tena mengi mazuri ya shangwe. Uwe ngao shida, uniombee, uniombe mimi Yesu liyesulubishwa, takatifu Bwana. Kwa hiyo weka azma kutokukosa. Amen. Rekebisha ratiba, alafu usije mwenyewe, njoo na jirani, mwambie aisee, aisee jirani, yani kuna kitu lazima ukasikie mwenyewe, twende. Ni wiki hii tu utarudi kanisani kwako, lakini twende jirani, twende. Msisitize, mpitie, mtumie message, mpigie simu, na utapata thawabu ya mwalimu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Usisahau kalamu na nini? Na daftari. Mwambie jirani kalamu na daftari. Mwambie tena sio karatasi, ni daftari. Amen. Sisi ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Mwanafunzi anaweza akakaa bila daftari? Ni kama mkulima bila nini? Na isiwe hivyo kwako. Yaani leo nitaweka wazee wa kanisa mlangoni, watapekua kila pochi kwanza, wahakikishe kuna Biblia, kuna kalamu na daftari, ndio unaruhusiwa kuingia. Kama unajua kusoma na kuandika, hebu muonyeshe Mungu unamaanisha kujifunza. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usisahau kuleta jirani, nyumba ya Bwana ikapate kujaa. Tena Biblia inasema ukishaandaa sherehe, kawashurutishe watu wa njia panda. Washurutishe, tumia nguvu, insist waweze kuja, na Mungu atakubariki.